Yes. Hao ndio wanajiita mama wa kanisa, hao ndio wanajiita bishop, hao ndio wanajiita wameokoka, hao ndio wanajiita wanajua Mungu, ambao wananyoa mohawk, wananyoa punk, wananyoa wanaweka laini mbili kwa kichwa. Haya, leo mmepata jibu yake, si mimi, kwa sababu mimi ni Muislamu. Mwanamke kunyoa kichwa Kiislamu ni haramu. Kwanza ifai mwanamke kunyoa kichwa, kunyoa nywele yake, kwa sababu hiyo ndio uzuri ya mwanamke Kiislamu. Ni haramu mwanamke kunyoa nywele. Sasa kunyoa punk ni haramu kabisa. So nyinyi mapasta zenyu, mabishop zenyu, wanawake zenyu wananyoa kichwa kama wanaume, wananyoa punk, wananyoa mohawk, wanakata laini mbili kwa kichwa. So niko na pasta moja ambao amechambua Biblia. Wachana hizi mabiblia ya siasa, wachana hizi Biblia ya kutafuta kura, wachana hizi maombi ya kutafuta kura, wachana hizi amani ya kutafuta popular. So wacha nikuwekee huyo pastor msikie bila ameongea juu ya hizi mamoko, bila ameongea juu ya kunyoa punk, bila amenyolea hizi wanawake kama huyu bibi ya Ruto anaita Rachel. Wacha nikuwekee usikie, usiseme ni mimi, ni pasta wenyu ambao unasoma Biblia, nyinyi unasoma. So sijui kama Biblia iko tofauti tofauti, kuna Biblia ya Kikale, kuna Biblia ya Kizungu. So sijui, wacha niwekee usikie vile pasta amesema. Kibiblia hiyo hiyo moja unasema.
Hii mnanyolewa huku wa mama. Mnanyolewa mnaachiwa hapo. Soma in the book of Leviticus chapter 19. Na kama uko na dada amenyolewa hapa na ameachwa nywele mrefu hapa, mwambie hivyo ndivyo Biblia inasema. Mohawk. Mungu alikuwa ameona kabla hii mahome wakuja waseme ya kwamba unaona hiyo mohawk. Kabla ikuja Mungu alikuweko na akajua. Bwana apokee sifa sana. Haleluya. Hey, na hiyo ingine ya kuweka kipini hapa, lakini si hao tunaona hapa. Hao ninasema wale walikuwa ndege ya Malaysia. Unajua hao walikuwa ndege ya Malaysia. Ni Mungu alisema in the book of Ezekiel. Yaani wale wanawekwa kipini hapa, Mungu alikuwa ameona kabla hawajazaliwa na akaongea mambo ya hiyo kipini ya dume. Na ukiangalia ukiweka kipini hapa marriage usemee kwa heri. Na nikasema about rasta, lakini leo hatuongei mambo ya rasta. Na tukaongea mambo ya because ni Biblia imesema mpaka about the dreadlock. Na hii version unaona watu wananyolewa alafu wanakatwa laini mbili hapa. Bwana asifiwe sana. Ai, kwani mnasomaga Bible kama imeinama? Si wakati ati imekuja ni version ilikuweko before Christ.
Ko Rachel, bibi ya Ruto, nyinyi mnasomanga Biblia kama imeinama? Swali muulizo mzuri. Haya.